Leo ni siku ya Tanzania, Jamhuri ya Czech. Kila mwaka mwezi Septemba tunakuwa na mikutano kama hiyo. Watanzania tunakutana ili kukumbushana mambo ya nyumbani, kula nini. Kuna chips mayai hapa, hamna chips mayai, lakini kuna pilau, kuna nini umekula wewe?
Mimi nimekula makande,
Ehe.
kuna maharage, nimekula chapati, ndizi nyama.
Chapati. Zunguka na chapati. Ndizi, hizo zimenipita mimi. Mimi nilikuwa naona watu wanakula ndizi nyama, mimi sizioni. Mimi kapata pilau.
Ndizi nyama zilikuwepo, zimeisha, utakuwa umechelewa.
Zimeisha. Mimi zimenipita. Haya haya. Anyway, mtaangalia nini kilichopo. Kibaki nini huko ndani? Saizi wanatengeneza pizza. Pizza sio ya kibongo. Pizza ni ya kwao, ya Kiitalia sio?
Ndio, ila kutakuwa na ugali dagaa.
Wow, ugali dagaa, ugali. Mimi mtu wa Mwanza, Mbeya tuna dagaa sana. Kwa hiyo itanikumbusha huko.
Basi utaenjoy sana.
Nitaenjoy sana. Naam. Watu wengi wako hapa Tanzania wengi, kila mtu ana story yake alivyokuja hapa Jamhuri ya Czech. Kuingia Ulaya ni utata sana. Yani watu wanaomba visa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne ndio wanapata visa. Wewe huko umekuja Ulaya, una muda gani?
Kwa sasa na miaka 2 na miezi 3.
Maisha yakoje?
Maisha ya hapa ni changamoto, yanahitaji ujasiri, yanahitaji moyo, yanahitaji uwe mkakamavu.
Wewe mkakamavu.
Uwe mkakamavu. Kwanza huku kuna changamoto mbalimbali kutokana na hali ya hewa, mazingira yenyewe ni tofauti na mazingira ya nyumbani. Kazi zenyewe tunazozifanya sisi huku ni tofauti. Huku kazi za huku zinakuwa nyingi na ugumu wake, kwa sababu zinatumia akili na nguvu pia. Kwa hiyo
Kabla hujaja picha ya Ulaya ilikuwaje?
kipindi nikiwa nyumbani nilikuwa naambiwa kwamba Ulaya maisha ni marahisi, ukifika Ulaya unafanikiwa. Lakini nilipofika huku nimekumbana na mambo, changamoto nyingi sana kwamba sivyo ilivyo kama watu wanavyosema kwamba Ulaya maisha ni marahisi. Ulaya maisha ni sawa, utakutana na maisha ni marahisi, lakini yana changamoto pia, yani kwamba kuna urahisi na kuna ugumu kwa sababu ya kuna bills, kitu ambacho watu hawajui wakiwa nyumbani, kwamba sisi kule tunajua kwamba unalipwa mshahara mkubwa, basi unakuwa unapata pesa nyingi, lakini ukifika huku ule mshahara mkubwa unatakiwa uchanganue, ulipe hizo bills, afu unakuwa sasa pale kipato kinakuwa, yani kile kinachobaki kinakuwa ni kidogo sana, tofauti na watu wanavyofikiria.
Sasa ndio uko Ulaya, ndio uko Ulaya ndio uwezi sasa kurudi au una mpango kurudi?
Kurudi nitarudi, lakini bado sijajipanga kurudi, ila nitarudi kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Kurudi nitarudi.
Nyumbani nyumbani. Na sasa ulifikaje Ulaya? Tuanze sasa kwanza. Tumeanzia kwenye siku ya kama introduction, tumeanza kwenye siku ya Tanzania na kwa kifupi sasa tukufahamu wewe ni nani Tanzania, unatokea wapi?
Mimi naitwa Erikson Mbise. Natokea Tanzania, natokea Arusha, wilaya ya Meru.
Mzee wa Chuga.
Ni ndo wenyewe wenye Chuga, wenye Arusha wenyewe ndo sisi.
Meru. Tanzania ulikuwa unafanya nini?
Tanzania nilikuwa mwanafunzi kabla ya kuja huku, nilikuwa mwanafunzi wa chuo, nilikuwa nasoma uhasibu. Lakini baada ya corona kuja pale hivi vyuo vilivyofungwa sikuweza kuendelea. Kwa hiyo nilianza kujishughulisha taratibu na majukumu vya hapa na pale. Nilienda Zanzibar, nikawa najifunza uchoraji, nikawa nachora picha hizi za wanyama na nature kiujumla. Kwa pale hivi ndo ikawa kidogo najipatia patia kipato, naweza kuendesha maisha yangu ya kila siku.
Watanzania wengi, si Watanzania, Waafrika wengi wamekuja Ulaya kwa kupitia wake au mume. Na watu wengi wakiwa huko Tanzania huko kwa mfano, okay, tubakie si Tanzania kwamba Watanzania wengi wanatafuta bwana au mke, yani wana kampeni hiyo ili wafike Ulaya. Lakini wewe umefika haujaja na mke hapa, umekujaje kujaje?
Mimi hapa nilikuja kikazi kwa sababu nilikutana na Mwajiri wangu nilikutana naye nyumbani Tanzania, akaniahidi kazi, na baada ya kuniona kwamba nina uwezo wa kufanya kazi hizo, kwao akanitafutia visa, nikaweza kuja huku kufanya kazi, na ndo mpaka sasa hivi niko nafanya kazi huku.
Yaani, hem tupeleke hapo, tupitishe hapo. Kuna watu wengi ni mafundi, mafundi umeme, mafundi magari, mainjinia, ila wanakosa nafasi ya kuja hapa. Inakuwaje wewe umepataje yani? Kama alikuona tu au ilikuwa vipi?
Mtu huyo alikuwa, tuseme tulikuwa kidogo tuna ukaribu kwa sababu rafiki yake alikuwa amemuoa shangazi yangu. Kwa hiyo alivyokuwa amekuja kumtembelea rafiki yake ndipo tulipokutana. Kwa kukutana pale hivi tukawa tulifanya baadhi ya majukumu kwa sababu alikuwa anataka uwekezaji kwenye migodi. Kwa hiyo tulienda pamoja kwenye kufuatilia uwekezaji huo, lakini baadaye ulifeli, ndipo akasema tunaweza tukaja huku tukafanya mambo mengine huku Ulaya.
Na kazi unafanya ni kazi gani?
Kwa sasa hivi nafanya kazi ya ujenzi wa nyumba za mbao. Tunajenga nyumba za mbao, panel house. Na tunapasua mbao pia tunatengeneza mbao za kujengea, kwamba kuna kujengea baraza, kuna kiujumla tunafanya shughuli za, tunajishughulisha na mambo ya upasuaji wa mbao na kutengeneza vifaa au bidhaa zinazotumia mbao.
Umesoma uhasibu na ambayo imekuwaje?
Uhasibu sikumaliza hadi nikapata cheti. Niliishia njiani, kwa hiyo sikupata vyeti.
Sasa ufundi umeujuaje?
Ufundi nimejifunzia huku. Kwa hiyo sikuwa na experience yoyote, kila kitu nimejifunzia huku.
Kwa hiyo mwajiri wako alikuamini kwamba wewe unaweza kufanya hicho anachokitaka.
Tulipoenda huko hivi migodini, tulitengeneza kempu. Na kempu hiyo tulitengeneza kempu ya mbao. Kwa hiyo katika kutengeneza kempu ile, yeye alikuwa anatuongoza. Kwa hiyo pale ndo kidogo nikawa akaona kabisa kwamba huyu anaweza kujiongeza na kupata experience. Kwa hiyo ndipo hapo akanichukua nikaja naye huko.
Niliwahi kusema kwamba mafanikio ya kupata kazi hakujali una elimu kiasi gani. Msimamo wangu mimi uko hivyo kwamba unaweza ukasoma na usijue cha kufanya, au usisome na ukawa na uwezo wa kufanya kitu kinachoonekana. Wewe huo msemo una utazamaje? Unauchukuliaje?
Kwenye kusoma na nini na usijue unachokisoma.
Yaani tunasema unaweza kuwa na degree alafu ni mbovu kwenye kazi.
Ndio. Ni kweli.
Na unaweza ukawa una elimu ya form 4 lakini ni mzuri kwenye kazi.
Ndio.
Mimi naamini hivyo. Si wewe unaaminije?
Ni kufocus tu, yani kwamba ukishaweka mawazo kwenye kitu alafu ukakitilia maanani unaweza kukifanya ukiamua. Lakini ukiwa unadili na mambo mengi ambayo unapuuza hauwezi kufanikiwa. Lazima ufocus, utulize akili, utatoboa.
Kilichokufanya wewe ukawa unaelekezwa kufanya kitu alafu unafanya kazi na ukaonekana huyu jamaa yuko vizuri, ni ulikuwa na lengo au ndivyo ulivyo? Kwamba ulikuwa unasema nikipiga kazi hapa vizuri sana hapa naweza nikafanikiwa au naweza nikasonga mbele, au ndivyo ulivyo au mtu wa kujituma?
Huwa napenda sana kujifunza vitu vipya kwenye maisha. Kwa hiyo pale nilipoona kwamba kuna ujenzi wa nyumba pale, nilikuwa najishughulisha kwamba alikuwa anatoa plani, anatuonyesha jinsi ya kufanya, kwa hiyo nikawa najituma. Natamani kujua vile vinavyo wanajengaje nyumba zao huko kwao. Kwa hiyo pale ndo katika kujifunza kupata ujuzi, naamini kupitia huko ndo unafanikiwa.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna elimu dunia na elimu tunayojua sisi. Kwa Kiingereza sema formal na informal education. Kwa hiyo vyote vina umuhimu wake. Unaweza kaa ukajifunza tu kitaa na ukawa fundi mzuri, na unaweza ukafundishwa darasani bado ukawa mfundi. Kwa hiyo haijalishi umejifunza wapi, cha msingi tu ni kufocus, ndio wanavyosema wewe.
Ndio.
Okay. Ulivyokuwa Bongo kwa unajua maisha huku ni mazuri. Umefika hapo unaona maisha ni mazuri lakini yana challenge zake. Yaani unatakiwa unakaza.
Kazi.
Kuna watu huko kama sikosei Moshi kule au wanatoka flight catcher. Wanatafuta mademu wa kizungu, unakuta wanaenda club kutafuta mademu wa kizungu ili tu waje Ulaya wakiwa na ndoto kwamba Ziko kumbe kule, yani kila kitu kiko sawa. Kabla hao watu hawajapanda hizo ndege, unawapa ujumbe gani?
Kama mtu unayekutana naye una uhakika kwamba ana maisha mazuri, kwamba anaweza akakufanikishia ndoto zako yeye kama yeye, unaweza ukaja naye. Lakini kama mtu huyo haujamuelewa kwamba haujui maisha yake yako vipi, unatakiwa ujipange, uje huku ukiwa unajua kwamba maisha yanabadilika, sivyo kama ulivyokuwa unafikiria. Huku kwamba hata walioko huku walioana wana kila mtu analipa bili kivyake, yani ni familia kwamba ni mke na mume, lakini bado wote wanashare vitu, yani kwamba bills unatakiwa ushare na mke wako, kwa hiyo lazima ufanye kazi hata kama umeolewa au umeoa.
Kwa hiyo hakuna hela, pesa ya kirahisi rahisi hapa.
Sio Ulaya. Ulaya pesa ya kirahisi, yani labda kama ni uliyemuoa au aliyekuoa kama ana pesa za urithi.
Okay, sasa tuje kwenye fursa. Bila shaka ulivyoona kwamba mambo sio kama ulivyokuwa unatarajia, umeanza kufikiria kitu kingine kichwani mwako au una mpango mwingine kichwani mwako. Fursa gani nyingine ambazo unaziona hapa Ulaya?
Fursa zilizopo Ulaya
Yeah.
ni kujishughulisha tu kwamba unaweza huku unaweza ukafanya kazi, huku unafanya kazi kwa masaa, kwa hiyo unaweza ukafanya kazi overtime, unaweza ukafanya kazi mara mbili, yani kwamba unafanya kazi huku ukimaliza unaenda sehemu nyingine, unaweza ukafanikiwa pia.
Kuna issue wanasema wazungu ni wabaguzi. Wazungu ni wabaguzi kweli?
Inategemea, sio wote ni wabaguzi, ila ubaguzi upo, japokuwa sio wote ni wabaguzi, na inategemea kama kuna watu kama matabaka, naweza nikasema ni matabaka au naweza nikasema kuna watu bado hawajasafiri, kwa kuna ile kuona kama kukuona wewe mtu wa tofauti, ule utofauti unaonekana saa nyingine kama ubaguzi, lakini sio kwamba ni wabaguzi, ila hawajawahi kuona mtu kama wewe kwenye maisha yao. Kwa wengine wanahisi labda ni ubaguzi, lakini ni ile kwamba anashindwa kukuamini.
Wewe unafanya kazi za ujenzi na naamini katika huu mji unaokaa Zlin, huko ni mbali na mji mkuu. Na naamini utakuwa uko peke yako. Umeshaona Waafrika around wanapita pita kando kando, sababu unapita unaona watu weusi wanapita mitaa?
Wanakuwepo kwa sababu Zlin kuna chuo international. Kwa hiyo pale hivi kuna watu, kuna Waafrika wanasoma, alafu Zlin kuna team, football team. Kuna Waafrika wanacheza mpira pia. Kwa hiyo nakutana na Waafrika mara kwa mara pale hivi, sema wanatoka nchi tofauti.
Kwenye swala la kazi umeshakumbana na kitu ambacho unasema kwamba kwa sababu mimi ni Mwafrika wananitreat hivi. Kuna kitu kama hicho ambacho umeshakutana nacho katika shughuli zako za ujenzi?
Inatokea pale ambapo watu hawakuamini kwamba wewe kwa sababu ni Mwafrika hauwezi ukafanya kitu kikakamilika au kikawa kama vile wao wanaweza kufanya. Hapo kunakuwa kuna changamoto. Yaani hata kama pengine ukafanya mistake labda kidogo, wanasema ni kwa sababu ni Mwafrika.
Nilikuwa nafanya kazi na mwanamke wa kizungu, tuseme demu, nitumie lugha hiyo. Halafu akapigiwa simu na bosi wake akasema kwamba uwe makini sana na huyo mtu. Akamuuliza kwa nini, akasema si wewe si Mwafrika huyo. Akasema najua kwamba ni Mwafrika. Akasema sio watu wa Afrika wana tabia za kishenzi. Akamwambia sasa huyu mtu bwana anaishi Ulaya siku nyingi. Akasema yeye hata kama anaishi Ulaya bado ni Mwafrika. Alafu yule mwanamke akawa ananiambia mimi huo ananipa huo ujumbe mimi. Nikaa naona kama mtu ananibagua ni mtu ambaye wala siko naye karibu. Yaani yuko tu mbali anapiga simu, yani ana mtazamo huo. Ndio maana nimekuuliza hilo swali kama kwenye shughuli za ujenzi unaishi kama hizo. Na sasa kwa hiyo ukikosea kitu maana sababu ni kwamba wewe ni Mwafrika.
Wewe ni Mwafrika.
Ukiwa kwenye basi au kwenye treni, kwenye nini, kuna chochote unachokumbana nacho?
Bado sijakumbana na matatizo, japo kuna wanaonihadisia kwamba kuna waliokutana nayo, lakini mimi bado sijakumbana na changamoto kama hizo za ubaguzi wa rangi.
Yeah. Kuna mtu nilikuwa airport Dar es Salaam akaniuliza nchi una ubaguzi, mimi nikasema haina ubaguzi kwa sababu mimi sijakumbana na huo ubaguzi. Yaani sijakumbana na mtu Anahama kwenye kiti kwa sababu mimi ni mweusi. Yaani sijaona hicho kitu. Unadhani ni kweli kwamba kuna ubaguzi wa Jamhuri ya Czech sio kama ulivyo Marekani kwa mfano, maana kule kuna ubaguzi uliokithiri. Hapa unaweza kupa asilimia ngapi ubaguzi wa hapa?
Kwa mimi nilivyoona 80% wako vizuri. Japokuwa kwa sababu mimi sijawahi kukumbana na ubaguzi wa rangi, kwa uwezo 20 labda kwa wale ambao wamekumbana nao sijui, lakini mimi kwangu 80% Czech Republic wako vizuri kwenye, yani hawabagui, kwamba uzuri wao kidogo wanajitahidi kwenye ubaguzi au sio ubaguzi.
Tunaweza kusema kwamba ubaguzi wao ni kwamba hawajui kitu kinachotoka nje, watu wanatoka nje ya mipaka yao. Kusema kama wana uoga fulani, mimi ndio ninavyoona hivyo. Yaani sio kwamba wamewekewa ile tabaka la kuwachukia watu. Yaani sio kwamba wanawafundisha watoto wao kuwachukia watu weusi. Ila watu wengi ambao wanakuwa kama wabaguzi fulani hivi ni kwamba hawana uhakika kwamba wewe ni nani, umetoka wapi. Mimi ndio naona hivyo. Wewe unaona vipi?
Ndio hivyo tu kwamba ile hali ya kujilinda na familia yake, kwamba wana, kwa sababu huku kihistoria wanaambiwa kwamba labda Waafrika ni waizi. Kwa hiyo anapomuona Mwafrika hamuamini kwa sababu ni kama hajamzoea, kwa sababu ni mgeni kwenye maisha yake, kwa anashindwa kumuamini, kwa anaamini labda kwa sababu nilishaambiwa Waafrika ni waizi, Waafrika labda wanakaba au ni wabaya. Kwa ile inakuwa ni ngumu kukuamini kwa muda ule, lakini unapoishi naye akakuzoea, ni watu wazuri.
Nakubaliana na hilo. Mimi nadhani kwenye ubaguzi hata ukiangalia kwanza tukiwa Tanzania pia tunabaguliwa.
Ni kweli.
Tuko kwetu, lakini utaenda kwenye maduka ya Wahindi wanatutreat kama vile sio wenye wa nchi hiyo. Lakini ubaguzi wa namna hiyo mimi sijaona huko. Kama nikienda dukani kuna mtu hanihudumii vizuri kwa sababu mimi ni mweusi, sijaona hiyo kitu. Ila nimeona Zambia, nimeingia kwenye duka la Wahindi wananitreat tofauti, nishakuwa Mbeya nikaona wanatutreat tofauti kama vile sisi hatuna haki fulani. Kwa hiyo kwetu tu tunabaguliwa. Kwa hiyo nadhani kwa hiyo kama mtu anataka kuja Jamhuri ya Czech, unamshauri aje au asije, kwamba kuna fursa za kazi au hazipo au maisha yako vipi, unamshauri vipi?
Akipata fursa aje, lakini asije na mawazo kwamba huku hela zinaokotwa au huku hela zinachimbwa. Hapana. Aje akiwa anajua kwamba maisha ni kama yale ya Bongo, sema kwa sababu labda nyumbani alikuwa ana fursa kwamba alikuwa ana kazi, anakuja kupata kazi huku. Lakini kama una kazi yako nzuri ambayo inakupa kipato, labda unaweza kula, unakunywa, unaishi, basi endelea na kazi yako. Usidanganyike kwamba Ulaya hela zipo nyingi, hapana. Ulaya hela zipo nyingi, lakini pia majukumu ni mengi. Yani ukilipa bills zile hela zinakuwa hamna tena. Kwa hiyo lazima ufanye kazi masaa zaidi ya 20, masaa zaidi ya 20 au 10 na ili uweze kupata hizo hela nyingi.
Ulizungumza kwamba hukumaliza chuo. Ilikuwa ni TIA au ilikuwa chuo gani? Au chuo IAA?
IAA, uhasibu.
Aha. IAA, TIA ni Tanzania Institute, IAA. Hukumaliza shule lakini unafanya kazi. Kwa tukisema kama ukumaliza chuo na tuseme uliishia form 5 au form 6, form 4 au form 6.
Mimi niliishia form 4 nikaenda cheti, nilikuwa kwa hiyo nilipo stop uhasibu nilikuwa level ya diploma.
Aha.
Ndio.
Nimeuliza hivyo nikimaanisha kwamba maisha yanawezekana hata kama nilivyosema awali kwamba maisha yanawezekana hata kama huna elimu ya juu. Kama ulivyosema kwamba issue ni hapa ni kufocus. Sasa tuchukulie kwamba kwa mfano wanakuja Watanzania hapa ambao hawana, tuseme labda wana elimu ya kidato cha 4 au cha 6. Unadhani wanaweza kufanikiwa?
Kwa huku elimu sio kwamba ni kipaumbele sana kwa kupata kazi, kwa sababu kuna kazi ambazo hazihitaji sana elimu kubwa, zinahitaji tu kwamba uwe unajituma. Ukishakuwa unajituma basi unaweza kufanya kazi, na ukishafanya kazi basi unajipatia kipato.
Kuna ule usemi wanasema kwamba sio una nini ila unajua nini. Kwa hiyo maana yake kwamba unaweza kuwa una cheti lakini hujui, lakini kama unajua kitu fulani hapa Ulaya, tuseme Ulaya kwa ujumla kunakuwa na fursa.
Ndio.
Kwenye magari, kwenye viwanda vya magari, ujenzi, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kuna mtu yeyote ambaye unamfahamu Jamhuri ya Czech ambaye yeye hana elimu nzuri lakini unaona anapiga kazi na amefanikiwa?
Wapo ninaowafahamu wengi sana kwamba waliishia elimu zao, waliishia elimu za chini kama ya kwangu, lakini kutokana na kujituma wamefanikiwa.
Turudi sasa, tuingize siasa kidogo, yani tufanye siasa kidogo. Kwa nini nchini kwetu tunajali mtu amesoma nini? Hatujali mtu anajua nini. Unafikiri tatizo liko wapi? Kwa sababu mimi ninavyoona naona kwamba kuna Watanzania wengi wako huko mtaani huko Tanzania hawana elimu nzuri lakini wana vipaji lakini hawapewi nafasi. Issue iko wapi wewe kwa mtazamo wako?
Sisi tunaamini vyeti na sio ujuzi. Hapo ndo tunapokosea. Mtu anahitaji kuwa na ujuzi na sio kuwa na cheti kizuri. Unaweza ukawa na cheti kizuri lakini ile ikawa ni maandishi tu, ujuzi hauna. Kwa hapo unakuwa ni ngumu kufanya kazi.
Ungekuwa na swali au kungekuwa na neno la kuiambia serikali ya Tanzania.
Kwenye kutatua tatizo la ajira kwenye nchi yangu, mimi ningeshauri kwanza tuamini katika vipaji. Kuna watu wana vipaji alafu wanashindwa kuviendeleza kutokana na wanakosa wanaowapush. Pale ambapo mtu anakuwa na kipaji alafu akapata mtu anayempush atafika mbali. Kwa hiyo labda tuangalie vijana wana nini, tuweze kuwasaidia waweze kukiendeleza au kukionyesha kile walichonacho.
Ungekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wiki moja, ungefanya nini Tanzania?
Ningefanya mkutano na vijana au nisipofanikiwa basi nitaagiza watu watakaofanya mikutano na vijana au nitaagiza vikundi ambavyo vitaingia mtaani na kujua jinsi gani tunaweza kutatua matatizo ya ukosefu wa kazi kwa vijana. Kuwasikiliza, kujua labda kuna watu wana mawazo ambao wanaweza wakafanya kitu, lakini kwa kuwa hawajawahi kupata mtu wa kuwasikiliza, wanashindwa kuyafikisha mbali mawazo yao.
Ungekuwa umepata nafasi ya kumuuliza swali Rais wa Jamhuri ya Muungano, ungemuuliza nini?
Swali la kumuuliza rais sina, lakini naweza nikampa kama ushauri, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wa Kitanzania wanatamani kwenda nje, kwenda kufanya kazi nje, kwa sababu wakiwa wana vipaji au wakiwa nyumbani hawapewi nafasi ya kuonyesha vipaji vyao au ujuzi walionao. Kwa hiyo sasa ushauri wangu mimi kwa rais, atafute njia itakaofanya vijana wakabakia kwenye nchi yetu ili tuweze kuendeleza vipaji vyetu. Tutafikisha nchi yetu mbali.